Karibu tena rafiki yangu mpenzi, sehemu ya pili ya mafundisho yetu kuhusu mtu. Sehemu ya kwanza kuhusu mtu ilikuwa na vipande vinne, tuliviweka vipande vinne ili tuweze kwenda hatua kwa hatua kuhusu mtu, na tumeona mambo mengi kuhusu mtu. Mtu amebeba kusudi la Mungu, mtu amebeba mapenzi ya Mungu, mtu amebeba mipango. Mungu amewekeza mipango ndani ya mtu. Na kama utakuwa ulitufuatilia vizuri fundisho letu kuhusu mtu, utakuwa umeelewa mambo kadhaa kwamba kibiblia mtu ni mwanaume, na Mungu aliweka ndoto, mambo, mipango kuhusu huyu mtu, amebeba maono. Kama ulitufuatilia vizuri, kama ulikuwa pamoja nasi sehemu zile nne, tunapokwenda sehemu ya pili kuhusu mtu ambaye ni mwanaume, hautafaidi vizuri kama hujajua fundisho kuhusu mtu. Ukipita kwenye playlist kuhusu masomo ya mtu, mtu amebeba kusudi, ndoto na mipango ya Mungu, basi ukiingia somo hili hatua ya pili mwanaume, utafaulu, utafaidi sana, utaelewa sana. Lakini kama lile somo la mtu hukulipitia, umeingia tu kwa hili somo la mwanaume, hautakosa kitu, lakini hautapata ile concept, hautapata ule mfululizo, kitu amazing. Basi ninakushukuru wewe ambaye unatufuatilia masomo yetu kupitia mitandao ya kijamii. Mungu akubariki sana. Sante kwa uaminifu wako. Sante kwa comment zenu, tunaendelea kuzifanyia kazi. Lakini niombe tu, madarasa haya ni mwendelezo, ni mfululizo. Kwa hiyo ukiwa na muda wa kufuata hatua kwa hatua, utakuwa mwanafunzi mzuri, utajiongezea kitu. Hata kama una kitu, kuna kitu Mungu atakuongezea kujifunza kuhusu hii. Basi na tuanze tena pamoja katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu na Baba, ninakushukuru. Sante kwa wema wako, sante kwa upendeleo wako, sante kwa fadhili zako, sante kwa wema na rehema zako. Mfalme wa amani, Mungu wa huruma, Baba wa rehema, sante kutupatia nafasi ya kuendelea kukaa pamoja miguuni pako kama watoto. Nami nakuomba uliruhusu tena neno lako liwaponye watoto wako na kuwatoa katika maangamizo ya mioyo yao. Na kuomba tena, e Mungu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kila mtu anayefuatilia masomo haya kwa moyo mnyofu, neno lako lisimpite, lidondoke katika udongo mzuri, likazae 30, 60 kwa 100. Nami mtumwa wako mwenye dhambi nisiyestahili, naomba uyaweke maneno yako ndani ya moyo na kinywa changu, kwa ubatizo wangu niweze kweli kulishirikisha neno lako kwa mamlaka ya kikuhani, kinabii na kifalme, nikifurahia zawadi ya karama na mapaji ulionipatia kushirikisha watu wako. Wafungulie macho na masikio ya ndani, ruhusu neno lako liwaponye na kuwatoa katika maangamizo ya mioyo yao. Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kwa maombezi ya watakatifu somo na watakatifu marafiki zetu, tunajiweka mikononi mwako kwa moyo wa shukurani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu na rafiki yangu mpenzi, sehemu ya pili ya somo letu leo ni mwanaume. Nina habari njema kuhusu mwanaume. Ninayo furaha kubwa kukushirikisha kuhusu mwanaume. Jina mwanaume ni jina la pili ambalo mtu alipewa baada ya kuitwa mtu, akaitwa mwanaume kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 24. Biblia inasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, Nao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwanza nikukumbushe tu, kibiblia anayefaa kuacha baba na mama ni mwanaume. Neno la Mungu kama linafundisha, anayestahili kuacha baba na mama ni mwanaume, sio mwanamke. Kama mwanamke ndo anaacha baba na mama, kwenye hiyo ndoa hapajawahi kuwa na ndoa. Na ziko sababu za kibiblia kwa nini mwanaume ndo anayepaswa kuacha baba na mama. Mwanaume anaacha baba na mama ili awe baba. Huwezi kuwa baba nyumbani kwa baba yako, kwa kuwa Biblia imesema, waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 11 aya ya 3, neno la Mungu limefundisha kwamba nataka mjue kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hivi mwanaume anaacha baba na mama ili awe kichwa. Hakuna habari ya haki sawa. Hicho kitu sahauni, hiyo ni upagani, ni ushetani chini ya jua. Hakuna hicho kitu. Mwanaume ni kichwa. Mnapotaka haki sawa, kuna vichwa viwili kwenye hiyo familia. Subirini Yesu atakapokuja mara ya pili, akiamua hiyo jambo litokee. Lakini vinginevyo, huo ni ushetani. Na wanawake wote mliokaa juu ya waume zenu, nyie ni mawakala wa Ibilisi 100%. Injili inayohubiriwa na wanasayansi, inayohubiriwa na wanademokrasia wanaosema uhuru uhuru, hiyo ni injili ya dunia. Huo ni ushetani. Shetani amepenyeza mambo kwa viongozi wa serikali, viongozi wa kimataifa, na wanasema bila kufanya hivyo hamtapata misaada yao. Kwa ujinga wa umasikini, ujinga na umasikini ulioko hapa, mtakubali kufuatilia hizo siasa za injili ya dunia hii. Hakuna kitabu kinachoruhusu. Hata Waislamu hawakubaliani na huo ujinga, hawakubaliani. Mwanaume ni kichwa. Kwa hiyo hakuna dini inayoruhusu ujinga, hata dini za kipagani. Hakuna mwanamke anayeongoza tambiko la mila na desturi. Anayeongoza tambiko ni mwanaume. Kama mnataka kubadilisha haya mambo kwa sababu ya hizo injili za dunia hii, ushetani unaowaongoza hawa watu wanaopigia kelele hayo mambo, hao ni mawakala 100% wa Ibilisi chini ya jua. Naongea kwa habari ya mwanaume. Kibiblia mwanaume ni kiongozi. Kibiblia mwanaume ni usalama, ni ulinzi. Kibiblia mwanaume ni akili. Kibiblia mwanaume ni mamlaka. Sasa ndio Biblia inasema, kwa hiyo mwanaume ataacha baba na mama ili awe baba. Hawezi kuwa baba mwanaume ambaye hujaacha baba yako na mama yako. We ni mvulana mkubwa, unaweza kuwa mvulana wa miaka 50, unaweza kuwa mvulana wa miaka 60, unaweza kuwa mvulana wa miaka 40. Kuwa mvulana au kuwa mwanaume ni mpaka umeweza kujitoa kwenye familia ya babako na mamako, ukaweza kuongoza familia yako. Wewe unaweza ukaitwa mwanaume. Kuna sifa 5 za kuitwa mwanaume, tutaenda kuziona hapo mbele kibiblia. Sifa 5 za kuitwa mwanaume. Kama hauna hizo sifa, hustahili kuitwa mwanaume. Ni aibu. Ni aibu. Wanaume, katika sifa za mwanaume ni heshima. Mwanaume ni heshima. Mwanaume ni heshima. Mwanaume ni kusimama imara. Ndio maana hata wanawake wenyewe wanaweza kugombana au kupigana na wakasema simama kiume, pigana kiume. Wanamaanisha nini? Mwanaume ni nguvu. Mwanaume ni heshima. Maanake rudisha heshima, usikubali kudharauliwa. Mwanaume ni heshima. Sasa wewe mama mwenye dharau kwa mumeo kibiblia, wewe hustahili hiyo ndoa, umeibaka. Hukuelewa maana ya ndoa. Kama ungeelewa maana ya ndoa, kwanza heshima. Hata kama mume amekukosea, sikatai, unataka kuwa msaidizi mzuri, kaa naye kwa heshima, muonye kwa upendo, zungumza naye, muonyeshe busara na hekima iliyowekwa ndani yako kama mwanamke. Biblia imesema kila mwanamke aliye na hekima anajenga nyumba. Muonyeshe kwamba sasa wewe umekomaa, umeandaliwa kujenga nyumba. Lakini ukiwa unapiga piga kelele, inathibitika kwamba ndoa hiyo umeibaka. Huyo mwanaume amekosa msaidizi anayestahili kumfanya akae kwenye mstari, kwa kuwa kibiblia mwanaume anapungukiwa mambo mengi. Tutaenda kuona katika masomo huko mbele. Mwanaume anapungukiwa mambo mengi, na hayo mambo anayopungukiwa ndiyo maana wewe unapata nafasi ya kuitwa msaidizi ili uende ukamfanye aweze kukaa kwenye mstari.
Huo ndo wajibu wako mama yangu mpenzi. Na baba, nataka ufahamu wewe una sifa ya kuitwa mwanaume ikiwa hizo sifa tano ninazokwenda kuzitaja kwenye maandiko matakatifu utakuwa nazo. Hauna hizo sifa, hilo jina mwanaume hujalitendea haki. Hujalitendea haki. Nilisema na nasema tena, kuzaliwa mwanaume ni jambo la kibiolojia. Kuishi kiume ni uamuzi. Sio wanaume wote wameamua kuishi kiume. Walioamua kuishi kiume, hizo sifa tano zinawahusu. Lakini waliozaliwa wanaume kibiolojia, hao haya mambo tunayozungumza watasikia kwenye redio, na pengine masomo kama haya watayakimbia, maana wanakimbia kivuli chao wenyewe. Na tumeona wanaume leo ambao wako tayari kuolewa wameshindwa kutunza ile dhamana Mungu aliyoweka ya kiume ndani yao. Hao ni wanaume waliozaliwa kibiolojia, lakini hawajaamua kuishi kiume. Ndio maana wanaume wenzao wanawaoa. Huyo ni mwanaume suruali tu. Rafiki yangu mpenzi, makatekista wa misionari, moja ya sababu na mambo ambayo tumejaa tunayotaka kudeliver kwa wenzetu, tunataka kufundisha, kushirikisha wenzetu ni masomo kama haya. Tunataka, ndiyo maana hapa Dodoma tunataka kujenga center katikati ya nchi, watu waweze kuja kutoka Mwanza, kutoka Mbeya, kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha, kutoka Moshi, kutoka waje hapa karibu, tukutane, tuzungumze. Tukisema sisi tutatoka, tuko wachache, tutakuja, lakini sio kwa wakati. Maparokia ni mengi. Tunahitaji kuwa na mahali. Unahitaji likizo, chukua siku zako tatu, chukua wiki, uje ukutane na masomo yetu, uje uandaliwe kuwa baba, kuwa kiongozi mzalendo wa taifa hili au taifa lolote Mungu alilokuchagua, kwa kuwa injili tunayohubiri haina mipaka ya taifa lolote lile. Utakuja kutoka Kenya, utakuja kutoka Uganda, utakuja kutoka kokote duniani, njoo. Nchi ikikosa wanaume, kanisa likikosa wanaume, bahati au isivyo bahati, bahati mbaya sana isivyo bahati, leo hii tunashuhudia sehemu nyingi wanaume hawajasimama kwenye nafasi, hawaonekani kwenye makanisa, hawaonekani sehemu za ibada, hawaonekani kwenye mambo ya kiroho, kwenye vyama vya kitume. Wanapatikana kwenye viti virefu, wanapatikana kwenye pool table, wanapatikana kwenye mipira, wanapatikana kwenye vijiwe. Pole sana, pole sana, pole sana, pole sana kama ni mwanaume wa design hiyo. Hiyo ni aibu, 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 aibu yako, aibu. Na naomba nikuhakikishie, na twende polepole, nifuatilie kuhusu jambo hili, nifuatilie kuhusu jambo hili. Tunatamani Mungu angeturuhusu kuanza hili jambo hata kesho. Wewe ukibarikiwa na masomo haya, sisi tunaomba msaada wako, wewe tupatie viti au tuulize aina ya viti tunavyohitaji, tukupeleke mahali ambako tumeweka oda. Tunahitaji viti ambavyo vitakuwa na ubora kulingana na mazingira tulionayo. Wewe njoo, usituletee pesa, wewe sema viti, wewe tupatie viti, uone tunachoendelea. Mamia kwa mamia, maelfu kwa maelfu ya wanaume wakae chini, waandaliwe kuwa wanaume. Watu wamekaa ofisini wanafanya vitu vya aibu, wanafanya mikataba ya aibu. Kwa nini hatuna wanaume ambao wako wameamua kuishi kiume, kusimamia heshima ya mwanaume? Tunao wanaume jina, tunao wanaume suruali, iwe kwenye maofisi wanafanya mikataba ya ovyo, mambo ya ovyo, iwe kwenye makanisa wana vitu vya ovyo, iwe kwenye misikiti baadhi ni wa ovyo. Kuna wanaume wako huko mitaani hawaonekani msikitini wala kanisani wala kwenye mambo ya mila na desturi zao hawapo. Hao wanaume kibiblia wamezaliwa tu kibiolojia, hawajaamua kuishi kiume. Tungetaka tukae na vijana tuwaonyeshe, wa kike kwa wa kiume, kila mtu nafasi yake, ajiandae kwa maisha anayokusudia kuishi, na tutafanya hivyo. Tuletee vijana wenu, tuletee watoto wenu, tutakuwa na program mbalimbali. Fuatilia utake kujua. Nasema tena, naomba Mungu akukumbushe jambo hili leo katika hili somo. Ondoka na jambo moja: kuzaliwa mwanaume ni jambo la kibiolojia, kuishi kiume ni uamuzi. Na nataka nikuhakikishie ni wanaume wachache walioko kwenye familia, walioko kwenye maofisi, walioko kwenye mawizara makubwa, walioko kwenye maamuzi makubwa ya serikali walioamua kuishi kiume. Wengi ni vibaraka, ni waliozaliwa wanaume kibiolojia, hawajaamua kuishi kiume. Nchi ikipata wanaume wazalendo haiwezi kufanya mambo ya hovyo kama tunavyosikia, tunavyoona. Familia yenye mwanaume, familia yenye mwanaume kweli, mwanaume ina heshima. Nyumba yenye mwanaume ina heshima. Nyumba ikikosa mwanaume inapoteza heshima. Wataingia kama madangulo, kila mtu atapita, hakuna mwenyewe. Sasa naomba unifuatilie kuhusu mwanaume. Kuhusu mwanaume. Mwanaume Mungu amempa heshima ya pekee. Ndio maana waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 7 mpaka ya 9 anasema, nataka mjue, nataka mjue. Hiyo sentence haina ombi. Haifai mwanaume kufunika kichwa, kwa kuwa yeye ni mfano na utukufu wa Mungu. Mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unashinda baa, utukufu wa Mungu unashinda kilabuni, utukufu wa Mungu umeshinda vijiweni, utukufu wa Mungu unashinda kwenye pulutebo, utukufu wa Mungu unashinda kwenye bao, utukufu wa Mungu umeshindwa kwenye magomvi na mafarakano. Utukufu wa Mungu haufiki kanisani, utukufu wa Mungu haupo msikitini, utukufu wa Mungu haupo kwenye, hauna kazi ya maana ya kujiheshimu. Utukufu wa Mungu unaolewa na wanaume wenzako, matusi. Utukufu wa Mungu unatunzwa na wanawake. Yeye ni mfano na utukufu wa Mungu. Mwanaume ni utukufu wa Mungu. Wewe mama unacheza na huyo mwanaume, unacheza na utukufu wa Mungu. Unajitaka wewe, unajitaka wewe. Kama ukutaka kuingia kwenye ndoa, kwa nini uko hapo? Umeenda kuuza sura, unaenda hapo afu unasema haki sawa. Si ungetafakari kabla ya kuingia? Si ungemwambia kwamba mimi naolewa na wewe, lakini hapa maisha yetu ni haki sawa. Mwambie mapema, akikubali mkafunga naye ndoa, mtangaza paka pale kanisani, sisi kwetu haki sawa. Tujue kwamba hiyo familia ina vichwa viwili. Acheni masiala nyie. Wengi mmeoa na kuolewa sio kwa sababu mmeelewa maana ya ndoa. Mmeoa na kuolewa kwa sababu umri wa kuoa na kuolewa umefika, na nyinyi mlikuwa na hitaji la kibinadamu la tamaa, lakini sio kwamba mlikuwa mnaelewa ndoa ni nini. Kama hujui haya ninayokueleza, hiyo ndoa umeibaka. Ni wajinga wawili mliokutana pamoja. Mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Inatia aibu na inashangaza hawa wanaoitwa mfano na utukufu wa Mungu hawamo kwenye vyama vya kitume, hawamo kwenye jumuiya, hawaji kanisani. Mfano na utukufu wa Mungu umezagaa mtaani. Ni matusi makubwa mbele za Mungu. Naomba nikueleze kitu kama utaweza kunielewa. Baba yako alipotoa mbegu katika viuno, Biblia inatuambia hivyo katika kitabu au barua kwa Ebrania sura ya 7 kuanzia aya pale chini anasema huyu Ibrahim alipokuwa anatoa fungu la 10, Lawi alikuwa katika viuno vya baba yake. Maana yake Ibrahimu hata wakati anatoa sadaka kabla Lawi hajazaliwa, Lawi alikuwa kwenye viuno vya Isaka, vya Yakobo. Yakobo alikuwa kwenye viuno vya Isaka, Isaka alikuwa kwenye viuno vya Ibrahimu. Wakati Ibrahimu anatoa sadaka sura ya 14 hajampata hata Isaka. Biblia inasema Lawi alikuwa kwenye viuno vya baba yake. Mwanaume unafanya mambo ya hovyo, mbegu zilizoko kwenye viuno vyako zinaenda kuwa za hovyo. Sikiliza nikueleze, unafanya mambo ya maana, mbegu zilizoko kwenye viuno vyako yatakuja hapa duniani kufanya mambo ya maana. Okay. Nilitaka kukwambia jambo hili. Naomba Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa jambo hili. Baba yako alipokuwa anatoa zile sperm, zile mbegu kibiblia, kama neno la Mungu halijasema uongo, linatufundisha kweli ya Mungu. Ebrania 7:10 kwamba wakati ule alipokuwa anatoa sadaka, Lawi alikuwa katika viuno vya baba yake. Na nimeshasema kiuno cha baba wa Lawi ni Yakobo, kiuno cha baba wa Yakobo ni Isaka, kiuno cha baba wa Isaka ni Abraham. Kama neno la Mungu lilivyosimama ndivyo. Hoja ni kwamba wakati ule anatoa sadaka, baba alipokuwa anatoa zile mbegu, hiyo mbegu ilikuja ikiwa imeshabarikiwa. Angalia vizuri, wataalamu wa mambo ya sayansi wanasema Baadhi wanadai kati ya milioni 2 na milioni 6, baadhi wanadai milioni 200 na milioni 600. Katika milioni 600 wengine wameenda kuwa takataka. Wewe ndio pekee umetoka, halafu wewe uliyetoka unakuja kuchezea maisha hapa duniani kwa ulevi, kwa ushirikina, kwa kutomjua Mungu, kwa kutomheshimu Mungu, kwa kutoheshimu wazazi. Unazagazaga duniani. Yaani wale mbegu zile zilizofanywa takataka zingetamani kuishi, kwa sababu uliyepewa nafasi ya kuishi umechezea dunia, umechezea muda, umechezea baraka za Mungu. Ndio hiyo nataka ujue, ndio hiyo nataka ujue. Mwanaume, sifa tano. Tunaenda kwa hizo sifa tano, tulia tu, lakini ninachotaka kujua, hauna hizo sifa, unaitwa mwanaume, hukulitendea haki hilo jina, umelidhalilisha hilo jina. Kama Biblia yangu inasema kweli, kibiblia mwanaume ni kiongozi, ni mtu, na mwanamke ni ubavu wa mwanaume. Ndiyo maana maandiko matakatifu katika Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 5 na ya 6 asema, kwa hiyo mtu ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja. Tazama, wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Kwa nini mwili mmoja? Kwa sababu ubavu umerudi kwa mtu, ubavu umerudi kwa mwanaume, na aliye ubavu wa mtu ni mwanamke. Ndugu yangu, nataka ujue, usichezee nafasi Mungu aliyokupatia, heshima Mungu aliyokupatia. Wewe ni mfano na utukufu wa Mungu. Shika hiyo sentensi, wewe ni mfano na utukufu wa Mungu. Mimi ningetaka kukuambia kwa hakika, wanaume mkifahamu ukweli huu, siku utapiga magoti kumuita baba yako wa mbinguni, siku utapiga magoti kutambua Mungu ni baba chini ya jua, wewe hakuna kitu utaomba Mungu atakaa kimya. Kwa sababu kibiblia wewe umebeba vitu vizito. That's why juzi somo iliyotangulia nilikueleza Biblia imesema katika Zaburi ya 14 na Zaburi ya 53 aya ya 2 na ya 3, anasema toka mbinguni Mungu amechungulia duniani aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Alafu anasema wote wameoza, wote wamepotoka, hakuna hata mmoja. Maana yake nini? Wanaume wengi wako bize na mipira, wako bize na pool table, wako bize na biashara, wako bize na kazi. Naomba nikuthibitishie tena, somo hili la mwanaume sio tu likusaidie kwa sababu ya ndoa, sio tu likusaidie kwa sababu ya kuwa padre, sio tu likusaidie kwa sababu ya kuwepo kwako ofisini kama mwanaume mzalendo unayetambua heshima Mungu aliyokutwisha. Huwezi kucheza na kazi za watu, huwezi kucheza na heshima za watu, huwezi kucheza na roho za watu. Mwanaume umepewa dhamana. Taifa ambalo halina wanaume wanaojitambua linakwenda hovyo hovyo. Tutaona mambo ya hovyo na mambo ya aibu. Familia ambayo haina mwanaume anayejitambua, tutaona mambo ya hovyo, na ataachia jukumu la ulezi, atamwachia mke. Kibiblia sawa, mke ni mwalimu na mlezi wa kwanza, lakini baba ni role model wa watoto. Baba ni role model wao. Role model, piga pombe mpaka sura imefanana na pombe. Role model, unakunywa pombe mpaka saa 8 usiku. Role model, unajua timu za mpira kuliko sala ya baba yetu. Wacha hiyo bwana. Acha hiyo bwana. Acha hiyo bwana. Role model, unavaa suruali kama zina maparachichi na mabuyu huko nyuma. Mwanaume. Sasa mimi naomba niende kwenye zile sifa za mwanaume. Sifa za mwanaume. Sifa ya kwanza ya mwanaume. Tutaja sifa tatu kwenye kitabu kimoja. Baadhi sifa hizi hazitawahusu. Hazitakuhusu padre wa seminari. Sifa chache zitawahusu, moja haitawahusu katika hizo sifa tano. Wewe tutakuacha kwenye sifa tano ya tano kwa mapadre na seminari. Hapa sitazungumza, siongei nao. Hapa mimi naongea na walei wenzangu, naongea na waamini wenzangu. Kwa hivi hapa mababa, hiyo sifa ya tano na iacha, Mungu akitupa kibali kwa wakati wenu.
Najua mnajifunza mambo mengi huko seminarini, yanawatosha. Wacha niongee na wenzangu hapa. Wanaume, kitabu cha Mwanzo sura ya 21 aya ya 10. Mwanzo 21:10 anasema kwamba ajitwalia mke mwingine, mavazi yake, chakula chake na ngono yake hautampunguzia. Mwanaume, sifa tatu za kwanza ziko kwenye kitabu cha Mwanzo. Unisamehe. Kitabu cha Kutoka, unisamehe. Kitabu cha Kutoka sura ya 21 aya ya 10. Kutoka 21:10. Shika hiyo sentensi. Kutoka 21:10. Kutoka 21:10. Chakula, mavazi, ngono. Takuja kuvichambua kimoja baada ya kingine. Chakula, mavazi, ngono. Baba ambaye huna uhakika wa kuleta chakula kwenye familia ni tatizo kubwa sana. Na Biblia imesema kwenye kitabu cha Mithali, imeongea pia kwenye kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira, imesema kama mwanaume anatunzwa, analishwa, ni msiba na msalaba mzito. Moja ya sababu inayofanya wanaume wengi hawawezi kufunction vizuri katika ndoa ni kwa sababu hawana uhakika wa kuleta chakula, mavazi, chakula. Ni wajibu wako kama mwanaume kumvalisha mkeo, kumvisha mkeo, apendeze, apige pamba. Akitoka pale nje wanajua chombo ya mtu fulani, chombo ya katekista. Piga pamba, msosi wa uhakika. Hivyo vitu viwili vinaweza vikafanya mwanamke akatoka nje ya ndoa. Hivyo vinaweza vikamdanganya. Wanawake wanadanganyika na vitu vidogo sana. Mungu anataka wewe utimize wajibu mkubwa kama mwanaume. Halafu jambo la tatu, uwezo wa kingono. Leo hospitali nyingi zimejaa madawa ya kuongeza nguvu kwa sababu wanaume wamepunguza nguvu. Kuna tatizo gani? Nifuatilie vizuri. Biblia yangu kama hainidanganyi, nitakuonyesha vitu kisayansi, nitakuonyesha vitu kisaikolojia, nitakuonyesha vitu kiroho vinavyoweza kuchangia wanaume kupoteza hiyo nguvu. Kuna vitu vingi, lakini jambo la kwanza, ikiwa mwanaume huyo wanaume wake umepoteza heshima. Heshima kwa mwanaume, kuna vitu vingi vinachangia huyo mwanaume kupoteza heshima. Kukosa mahitaji anayostahili kutoa kwenye familia, amekata tamaa, amejiingiza kwenye ulevi wa kupindukia, ni mgonjwa, ana sukari, hana uwezo wa tendo la ndoa, au huyu mwanaume mke wake anadharau, ana kelele, kipato chake, kipato cha mwanamke na cheo kikubwa kuliko mumewe, na akamdharau mume, akakosa heshima kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya kipato kikubwa, kunaweza kumfanya mwanaume huyu ndani ya familia akapoteza uwezo, ndani ya ndoa akapoteza huo uwezo. Akitoka nje ya ndoa anajisikia ni mfalme, katikati ya ndoa yake hawezi kazi. Shika hiyo kitu itakusaidia. Shika hiyo kitu itakusaidia. Naomba nikwambie jambo la nne. Takuja kuyachambua hayo, takuja tena. Naomba nikwambie jambo la nne. Kibiblia, waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 2 aya 8, Biblia imesema nataka wanaume wasimame kila mahali wakisalisha wakiwa wameinua mikono juu iliyotakata pasipo lawama wala majadiliano. Kama mwanaume hausalishi, sifa ya nne hauna ya kuitwa mwanaume. Kama mwanaume hauendi jumuiya, haupo kwenye vyama vya kitume, hata kama una kazi kubwa, ofisi yako inakutegemea, make sure mara moja unasalisha familia yako, hata kama ni mara moja kwa mwezi, hata kama mara moja baada ya muda fulani, kama mnakaa umbali, make sure unasalisha familia yako. Mbona kuna wakati mnaongea kwenye simu masaa? Chukua simu, weka loudspeaker, ongoza sala kokote mahali uliko. We ni baba, we ni kuhani kwenye hiyo familia, wewe ndio uliyepewa mamlaka ya kuleta ufalme ndani ya familia. Kibiblia, mwanaume ambaye hasalishi, hatafakarishi neno la Mungu ndani ya familia, hiyo familia ni ya mjane na yatima, imekwisha fiwa. We baba ni maiti inayotembea, tunachosubiri ni tarehe ya kukuzika. We ni msiba. Hiyo familia wana uzoefu wa uyatima hata kabla hujafa.
Na kuna vitu watoto wako na mke hawatavifanikiwa hapa chini ya jua. Kama mimi nakudanganya, kaangalie kitabu cha Hesabu sura ya 30 aya ya kwanza na kuendelea. Biblia inathibitisha kwamba kuna baadhi ya sala, maombi, nadhiri ambazo familia wanataka kuweka, hasa mke na watoto, lazima baba athibitishe, approve yale maneno, ayatie muhuri. Wewe baba hupo kwenye maombi, hupo kwenye vikundi vya sala, hupo kanisani na watoto, huendi. Watoto wako wapi utawathibitisha? Sifa ya kuwa mwanaume ya nne, lazima uongoze mambo yahusuyo ibada ndani ya familia. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 16 aya ya 13 na 14. Nataka msimame imara, mfanye kiume katika imani. Kwa hiyo kama we mwanaume hujasimama imara, mambo ya imani hujafanya kiume, huna sifa ya kuitwa mwanaume. Kwa sababu kwenye familia yako anayefanya kiume mambo ya imani ni mke na watoto. Hiyo familia ni ya mjane na yatima kabla hujafa. Ni tarehe ya kuzika, tunangoja. Wimbo mzuri unaokufaa wewe, E Maria, uwakumbuke marehemu wote. Wewe ni marehemu wote. Wewe ni marehemu wote. Wewe ni marehemu wote. Wewe ni marehemu wote. Mwanaume ni heshima. Wacha kulidhalilisha jina la mwanaume. Amua. Amua. Wewe mama, usicheze na huyo mwanaume. Hata kama umemzidi cheo, umemzidi kipato, mama tulia. Tafakari vizuri, utawasababisha watoto wako kuingia kwenye matatizo mazito, kwa sababu ukimkosea heshima baba yao, watoto kwa nature wataungana na wewe. Wakiungana na wewe umewamaliza. Umewamaliza. Biblia yangu kama haifundishi uongo na neno la Mungu ni kweli. Na kama unaamini katika neno la Mungu, kitabu cha Mhubiri sura ya 6 kuanzia aya ya kwanza na kuendelea, anasema hata ukiishi miaka mingi ukazaa watoto wengi, Biblia inasema hata ukizaa watoto 100 halafu kufa kwako ukakosa maziko, anasema afadhali mimba iliyoharibika kuliko huyo. Wewe mama, hao watoto utakaowasababishia kumkosea heshima baba yao, afadhali mimba zilizoharibika kuliko hao watoto, watateseka. We mama, unachofanya ni hatari. We mama, watoto laiti wangejua kwa kiasi gani umewahatarisha, kwa kuwa kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya 5 na ya 6 anasema, naye atatangulia mbele katika roho ya Eliya na nguvu zake, naye atageuza mioyo ya wababa iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee wababa, kusudi nisije nikaipiga dunia kwa laana. Yaani uadui na chuki ulioko kati ya baba na watoto unasababisha laana kwa hiyo familia. Wewe mbona una hatari? Mbona una hatari? Unafanya hayo kwa maslahi ya nani? Kwa faida ya nani? Na kwa hasara ya nani? Unamdharau huyo mwanaume kwa faida na hasara ya nani? Acha hicho kitu. Unacheza na moto, ama dunia itatembea na mkono. Kama hili neno ninalokuambia litafanikiwa bila hii, basi na mimi nitakuja kwako kuhiji. Kuna baadhi ya watu mliokosa heshima kwa wanaume, kwa wababa zenu, mtaombewa mpaka mtageuka maombi, mtazunguka, mtachukua maji ya baraka, mtakanyaga mafuta mpaka mtakuwa mafuta. Hamtafanikiwa, mambo yenu hayatakwenda, wala huko mnakokwenda na hayo mnayoyatafuta sio hitaji lenu. Wewe una laana, ulihitaji kukaa chini usaidiwe, na bahati mbaya unakimbia kivuli chako, unatangatanga huku na kule, na kutangatanga ni sehemu ya laana. Kama unabisha, kaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kaanze aya ya 9 na kuendelea. Mungu anamwambia Kaini, kwa sababu ya hayo uliyoyafanya hautakuwa na kikao duniani, utakuwa ni mtu wa kutangatanga. Hii ni laana hiyo. Kila mlango wa kanisa umo, kila jina la mhubiri upo. Uwe ni malaya kama malaya wengine.
Ni aibu. Na nyie wanaume mnatia aibu. Wanaume mliotakiwa kubarikiwa leo mnakaa chini, sijui mchungaji, sijui mwanamke anakubariki. Wapi hicho kitu? Wapi hicho kitu? We mwanaume wewe, zinakutosha? Unaelewa maana ya kuitwa mwanaume wewe? Unaelewa maana ya kuitwa mwanaume wewe? Acha hicho kitu aise. Acha kudhalilisha jina la wanaume aise. Wewe umeambiwa usimame kila mahali usalishe, wewe unasalishwa tu. Na hata uangalie unasalishiwa wapi. Halo. Acha hicho kitu aise. Acha hicho kitu mzee. Acha hicho kitu mzee. Mimi sikwambii udini, mimi nakwambia neno la Mungu. Mimi nakwambia neno la Mungu, mimi sikwambia habari ya udini. Nakwambia neno la Mungu. Okay. Nisikilize. Sifa ya tano ya kuwa mwanaume. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya ya 7. Biblia inasema nini? Enyi kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo dhaifu na kama warithi pamoja nanyi katika neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Mwanaume ni akili. Mungu ameamini wewe, umewekewa akili za ziada kwa ajili ya familia, umewekewa akili za ziada kwa ajili ya ofisi unayofanyia kazi, umewekewa akili za ziada kwa ajili ya jamii unayoiongoza, umewekewa akili ya ziada kwa ajili ya utume uliopata. Sasa mwanaume unafanyaje rafiki yangu? Unafanyaje rafiki yangu? Fanyaje haya mambo rafiki yangu? Inakuwa kuwaje aise? Inakuwa kuwaje? Inakuwa kuwaje hicho? Sifa tano za kuwa mwanaume. Sifa tano za kuwa mwanaume. Sifa tano za kuwa mwanaume. Zishike na Mungu akusaidie. Usicheze. Usicheze na hiyo nafasi. Usicheze na hiyo nafasi. Sasa naomba nikueleze kitu kama hujui. Kwa sababu ya haya mazito machache niliyoyatamka, mwanaume amegeuka dili hapa duniani. Mungu wangu. Ai, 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 ai. Mwanaume amegeuka dili. Mwanaume anatafutwa. Naomba nikuhakikishie, starehe zote duniani ziko kwa ajili ya kumtoa mwanaume kwenye mstari. Starehe zote, raha zote, raha zote ziko nyingi zazo ziko kwa ajili ya kumtoa mwanaume kwenye leli. Bila kupepesa macho. Narudia, starehe zote duniani ziko kwa ajili ya kumtoa mwanaume kwenye leli. Hautakiwi kukaa kwenye huo mstari. Hata hao wanawake wanajiuza kwa wanaume. Na sasa naomba nikueleze kitu. Mwanaume unatafutwa tangu kwenye viuno vya baba yako. Narudia hiyo sentence. Mwanaume unatafutwa tangu kwenye viuno vya baba yako. Narudia hiyo sentence. Mwanaume unatafutwa tangu kwenye viuno vya baba yako. Waulize wataalamu wa mambo ya biolojia na sayansi wakueleze. Mwanaume akipata stress ya kweli kabisa, stress nzito, mbegu zote za kiume zinakufa. Siku hiyo akitunga mimba atazaa watoto wa kike tu. Shetani akikukosa kwenye mbegu za baba yako, kwenye kiuno cha baba yako, ukapita ukavuka hapo salama, ukaingia kwenye tumbo la mama, naomba nikuhakikishie 70% na 80% ya mimba zinazoharibika ni za kiume. Mimba zinazoharibika za kiume. Naomba nikuhakikishie 70% ya mimba zinazokufa, watoto wanaofia tumboni ni wa kiume. Watoto wanaozaliwa wamekufa 70 ni wa kiume. Na naomba nikueleze, mama mayai alionayo na support ya tumbo lake la uzazi ni kubeba mbegu za kike tu.
Kwa hiyo mtoto wa kiume hata kusurvive kwenye tumbo la uzazi wa mama ni mpambano, na ndiyo maana mama anapobeba mimba ya kiume, waulize wa mama akueleze, mimba inayouma kuliko mimba zote ni ya kiume. Mimba ya kiume mama anateseka sana. Katika wamama 100 wasioteseka labda 5 au 10, hawatazidi 90. Mimba ya kiume ni mateso kwenye kubeba, mateso kwenye kuzaa, inauma kuliko mimba ya kike. Ukivuka hapo salama, watoto wanaoumwa zaidi hapa duniani wanaoongoza kwa magonjwa katika umri mdogo ni watoto wa kiume. Yaani we mtoto wa kiume ni dili, adui hana furaha ya uwepo wako, na ndiyo maana utakuja kuona baadhi ya vitu tunakoelekea. Naomba nikueleze we mwanaume, kama umekoswa koswa huko kote, naomba nikueleze hivi, ukivuka kwenye umri wa utoto, vijana wanaoharibika kwa haraka ni wa kiume. Wa kike wanaweza kuharibika wakafika mahali wakatulia. Wa kiume wanaorudi kutulia katika 100 ni 30 na 40, 60 na 70, hawatengenezeki, ni rejected. Vijana wanaokufa haraka katika umri mdogo walio wengi ni wanaume. Yaani wanaume mnazaliwa wachache, halafu mnakuwa ndio mnaokufa kwa wingi zaidi. Tafuta ujue hata wake za viongozi wakubwa duniani, wake wengi wapo, wanaume wengi wa viongozi wakubwa duniani wamekufa wakaacha wake zao duniani. Takwimu zinaonyesha hivyo. Nenda katafute, nenda katafute uone, nenda katafute uone. Na ni neno la Mungu, sikuelezi tu kwa kubahatisha, nina uhakika na mambo ninayokueleza. Nenda katazame, nenda kasome, nenda kazunguke, utaelewa hichi kitu ninachokueleza. Naomba nikuonyeshe vitu vichache nilivyoandika hapa. Walevi wanaoongoza kwa ulevi ni wanaume. Wanaoongoza kwa ulevi wa kupindukia, wanaoongoza kwa madawa ya kulevya ni wanaume. Na naomba nikueleze kitu kingine ambacho huenda ulikuwa hujakiangalia sana, na kama umekiangalia hujaongea ya kutosha. Sheria nyingi zinazotungwa kandamizi zinakandamiza wanaume duniani. Sheria hatari zinazotungwa na kandamizi zinakandamiza wanaume. Yaani dunia inazidi kumleta mwanamke juu, mwanamke awe kichwa, mwanaume awe kiwiliwili, kinyume cha neno la Mungu, kinyume cha maandiko matakatifu. Biblia na msahafu vyote havitakubaliana na hiyo ninachokueleza. Sheria zinazotungwa sasa zinabeba watoto wa kike na kumaliza watoto wa kiume, ili msipige kelele, muende salama. Na tunakoelekea watoto wa kiume, msipochunga, kama hili taifa halikupata wabunge wenye hofu ya Mungu. Na kati ya vitu ninavyoshangaa kwa nchi kama Tanzania, na niseme nchi yangu mwenyewe haijawahi kupitisha haki ya utoaji mimba, lakini madawa ya kutoa mimba kila zahanati ukiingia sasa hivi wanawaambia wanawake na kutishiwa, wewe hiyo mimba ukizaa tena sisi hatutakusaidia, mimba ni hatari. Yani wanatishiwa, wamefanywa kuwa mawakala. Ninyi watu wa matabibu wa afya mmewekwa hapo kwa kusudi na mpango wa Mungu, wengi mmekuwa mawakala wa shetani. Mnatumika na nchi za matajiri kwa kuingiza vitu ambavyo hatufai. Sisi Tanzania bado tuna ardhi ya kutosha. Sisi Tanzania bado tuna rasilimali za kutosha. Mnawatishia watu badala ya kuwapa akili za kutafuta wajipange kwa ajili ya kumudu familia. Mnawatengenezea mazingira ya kuzaa watoto watatu. Hao wenyewe watatu, pamoja na kwamba ana mshahara bado anawasomesha kwa marejesho. Unafikiri tatizo ni pesa? Kama mkishatoka nje ya Mungu mkawa mawakala wa Ibilisi, Mmeshapishana na gari ya mshahara. Haya, angalia sasa watoto hao mnaowazaa watatu wanne, wengi ni wavuta bangi, wengi ni madawa ya kulevya, wengi wanavaa suruali zina mlegezo, wengi wamekata tamaa, wengi wanazalia hapo nyumbani. Pamoja na kwamba una watoto wachache, halafu wanakutesa, hawajakaa kwenye nafasi zao, na umewanyima tu kukaa na ndugu zao, na hizo mimba mlizoziua nazo zinaleta laana juu ya watoto waliobaki, kwamba nyie wenzetu ndo mlionekana watoto, sisi takataka. Mtapeleka wapi hizo damu mlizozitendea hivyo? Nyie manesi na madaktari mlioamua kuwa mawakala, na Mungu anawaona. Laiti tungepata viongozi wa kitaifa wazalendo wenye hofu ya Mungu watakaokataa ushetani huo. Laiti tungepata mawaziri watakaokataa ushetani huo. Ni mpaka wale wanaume wanaojitambua, wanaotembea kwenye kusudi ndio watakaopiga kelele. Wengine wote ni vibaraka. Mtakaa kimya wakati huo uovu unatendeka. Na sisi kazi yetu ni manabii, ni kukemea. Lazima tukemee tu. Ni wajibu watu wa kibiblia, tukemee tu. Mwenye masikio atasikia. Naomba nikuthibitishie ndugu yangu, hicho unachofanya ni hatari. Sheria zinatunga kukandamiza wanaume. Wabunge mnaotusikiliza kupitia vyombo hivi vya habari, angalieni hicho kitu mnachofanya. Mnailazimisha dunia kutembea na mikono. Hicho kitu mnaenda kuvunja familia za watu. Nyinyi wenyewe hamtabaki salama. Nataka niwahakikishie wabunge wengi hamtabaki salama kama mtaendelea kuentertain huu ujinga. Hamtabaki salama. Mawaziri hamtabaki salama kama mtaendelea kuvumilia mambo kama haya. Haya mambo sio ya kuvumilia eti. Kwa imani zenu, uwe Muislamu uwe Mkristo, haya mambo ni machafu. Hata kama huna dini, haya mambo ni machafu. Msiendelee kutunga sheria kandamizi. Ni hatari. Mnataka kufanya jambo la hatari ambalo hamtaweza kuirudisha dunia mahali pake. Angalieni huko nchi za magharibi, wamefika mahali wanaoa mambwa, wanaolewa na mambwa. Wameanzia hapo mnapofanya nyie. Mnataka kupeleka huko mataifa yetu ya Afrika. Mnataka kufika mahali tuoewe na kuolewa na mambwa. Nimeona Uingereza miaka miwili mitatu iliyopita, mwanamke ameenda kufunga ndoa kwa mwanasheria na umbwa. Mnataka tufike hapo kwa hizo sheria kandamizi mnazozitunga, ambazo kwa faida ya nani na hasara ya nani? Kwa nini uwatengenezee wajukuu zako matatizo makubwa? Leo umekaa bungeni ukasahau unachopaswa kusimamia haki. Mnasimamia matajiri wanavyoamua. Kwa babangu na mamangu tuko 11 hatujabanana. Mimi na watoto 10 hawajabanana. Ninao ndugu zangu wamesoma, wamefanya kazi serikalini. Mimi sikusoma kama wao, lakini watoto wangu wamesoma tena vizuri. Kama hakusoma hakutaka mwenyewe kwa uzembe wake, lakini Mungu hakushindwa. Anayeamua hayo ni Mungu. Nyie mnafika mahali mnataka kumuongoza Mungu. Wanaume, turudi kwenye mstari. Turudi kwenye mstari mahali Mungu alikotuamini. Mwanaume unayenisikiliza, kaa kwenye nafasi yako. Mungu amekuamini. Kama kuna tatizo, kaa chini tuzungumze, tubadilishane mawazo. Mungu atakusaidia. Mungu hawezi kukuacha. Asiyehurumiwa zaidi ni mwanaume. Kwa sababu kama sheria zinatungwa kumkandamiza, huku nje mwanamke anaongea akatoa machozi, mwanaume anaonekana mbaya sana, hata kama watu hawajapima, wanaamua kwa hisia. Mafisadi wengi ni wanaume. Mafisadi wengi ni wanaume. Yaani mwanaume we ni dili, shetani anataka kutumia wewe badala ya kutumika vizuri, kwa sababu wewe ni mfano na utukufu wa Mungu. Hasa wewe unatumika kama wakala kuimaliza dunia, kumaliza familia, kumaliza kanisa, kumaliza imani yako. Rafiki yangu mpenzi, leo nilikuja kukuambia kuhusu mwanaume sehemu ya kwanza. Ni jambo zito kuwa mwanaume. Simama kiume, pambana katika imani.
Wewe umepambania mambo ya kidunia, umetia nguvu kubwa kwa mambo ambayo hayakuwa lazima, ukageuza ya muhimu ukafanya ya lazima, ya lazima ukafanya muhimu. Na kukumbusha, kuzaliwa mwanaume ni jambo la kibiolojia, kuishi kiume ni uamuzi. Baba na Mungu, nakushukuru. Sante kwa muda ulionipatia kukaa na watoto wako. Sante kwa neno lako. Sante Mungu kwa ajili ya kila mtu anayefuatilia masomo haya. Ninaomba ulinzi wa kiroho na wa kimwili. Ruhusu neno hili lisianguke chini, lisipotee. Ruhusu neno hili Mungu lifanyike baraka. Ruhusu neno hili Mungu lifanyike uponyaji. Ruhusu neno hili Mungu lifanyike uongofu kwa watu wengi. Naomba ulinzi wa kiroho na wa kimwili kwa wababa, kwa wanaume, kwenye familia, kwenye imani zao, kwenye vyombo vya serikali walivyoaminiwa kusimamia haki. Ruhusu wasimamie imani kiume, waamue kuishi kiume katika kazi, katika familia, katika imani. Naomba na ulinzi wa kiroho na wa kimwili kwa kila mwanaume ambaye amegeuka mawindo ya adui. Naomba nuru ya uso wako iwaangaze. Naomba upendeleo wanaohitaji kutoka kwao. Bariki wale wanaojituma na kufanya mapenzi yako kwa moyo wa ukarimu, moyo wa shukurani. Ninaomba na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu tena katika somo lijalo, sehemu ya pili kuhusu mwanaume, na Mungu akubariki sana.